Tikisa mwenzako, mwambie rafiki, shika bega tu, mwambie kuanzia leo nikipendeza nipe maua yangu. Hivyo unanielewa? Haleluya! Mtikise tena, sema rafiki, nikifanikiwa kuanzia leo nipe maua yangu. Tikisa tena, sema rafiki, kuanzia leo nikifanikiwa mdomo usivimbe. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Unaweza ukamwona mtu ana tabasamu nzuri, ana mdomo mzuri, ana meno mazuri, akicheka anapendeza, lakini ghafla mdomo unavimba kwa sababu ya mafanikio. Nasema kuanzia leo hatutaki kuona mahali hapa midomo inavimba. Haleluya! Hatutaki kuona tabasamu ile ile. Vile vile ulivyotabasamu mwenzako akiwa kwenye matatizo, tabasamu na akifanikiwa. Amen. Vile vile ulivyofurahi, aliyofurahi unapomwona na nguo moja, akianza kubadilisha na penyewe mpongeze, usivimbe mdomo. Sitaki kuona midomo inabadilika hapa. Haleluya! Nataka kuliona tabasamu lile lile. Haleluya! Haleluya! Hapo ndipo Biblia inasema, hapo ndipo Bwana huamuru baraka. Sikiliza, kwa nini unavimbisha mdomo? Sikiliza mwana wa Mungu, Biblia inasema anachopanda mtu ndicho anachovuna. Sasa unapovimba mdomo kwa sababu fulani kafanikiwa, fulani kaimba vizuri, fulani amehubiri vizuri, fulani amefanya sawa sawa, inamaanisha kwamba nimepanda mbegu ambayo sio ya kufanikiwa. Ninapomwambia mwenzangu njoo, njoo, ninapomwambia mwenzangu hongera, hongera, ninapompa hongera hii, ninapanda mbegu ya kwamba na mimi nataka kitu ndani yako, na mimi nataka kufanikiwa kama wewe, na mimi nataka kupendeza kama wewe, nataka kuwa sawa na wewe. Kwa maana ya hongera. Haleluya! Panda hongera badala ya kuvimbisha mdomo. Panda hongera. Haleluya! Haleluya! Na yenyewe tabasamu hiyo, tabasamu kweli, isiyo tabasamu kwa sababu mchungaji alisema tabasamu. Sasa ndio unatabasamu alafu hapa panakuwa kama panalia. Unalia. Uso unalia, mdomo unatabasamu. Amen! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tutunze umoja wetu, Biblia inasema lazima kila mtu amwone mwenzake ni bora. Hapo umuone mwenzako alideserve, yaani alistahili kufanikiwa pale alipo. Unanielewa? Yaani sio niongee Kiswahili gani? Unapomwona mwenzako kabarikiwa, muone kwamba sasa ni alistahili kuwa kwenye nafasi yake hiyo. Tena mshukuru Mungu aliyemweka kwenye nafasi badala ya shetani ambaye mlaani shetani ambaye amemchelewesha. Hivyo unanielewa?